Mheshimiwa Abasi na timu yako, leo tunapokea zawadi kubwa sana. Kupata viti hivi kusaidia wagonjwa wetu ni jambo la heri sana.
Amina inshallah.
Wagonjwa wengine inabidi wabebwe hapa. Hasa ukiwa na mgonjwa mwingine mnene unafirika. Na hata ukiwa na mgonjwa mwembamba unaweza kukuta usimkamate vizuri, miguu ikawa huishiki. Lakini akikaa kwenye kiti, na hasa kwa mwanamke anapata staha, kwa hata mwili wake ule unahifadhiwa, kwa hapati tena kuonekana kanga imekwenda huku au imekwenda huku. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunapongeza sana.
Asante. Mimi naitwa Abasi Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya Zam Zam Center. Taasisi ya Zam Zam Center imeanza mwaka 2011. Na malengo yake ni taasisi ya kusaidia jamii pamoja na huduma za kiroho. Kwa leo tumekuja kutoa msaada huu wa viti hizi wheelchair kwa hospitali zetu mbili za wilaya ya Ilala, Amana na Mnazi Mmoja, viti kama 20. Na tumeguswa kwa sababu sisi ni miongoni mwa jamii na tunapokuja katika mahospitali tunajua nini mahitaji ya hospitali zetu hizi. Kwa hiyo tukaona kwa namna moja au nyingine kile tulichoweza kujaliwa mwaka huu japo kidogo, lakini tutoe, na huu ni mwendelezo tu wa mambo mengine. Na kama pale tulivyomsikia kaimu mganga mkuu kwamba wana changamoto ya vitu mbalimbali, na sisi tunamwahidi kwamba changamoto yake sisi tutaichukua, tutaiwakilisha nje huko tunapokwenda. Tukipata wafadhili zaidi tutawaleta waje kusaidia jamii. Safari zetu za mahujaji, kwanza tunaondoka Jumatatu kesho kutwa, na mwaka huu tuna mahujaji tunawasafirisha kwa taasisi yetu ya Zamzam ni 105. Na tunategemea kuondoka tarehe 19 hiyo, tutarudi nchini tarehe 9 Julai.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada za maboresho za vituo hasa kwenye masuala ya afya nchini mwetu. Rais ameboresha hospitali hii, hospitali ya Muhimbili, hospitali za Temeke, Kinondoni, Ubungo mpaka Kigamboni na nchi nzima kwa ujumla. Sasa hivi wilaya zote zina mitambo ile mikubwa ya MRI pamoja na mashine za dialysis. Zote hizi ameleta Mheshimiwa Rais ili kusaidia wananchi wake. Katika jimbo hili kwenye kata Mchikichini tunajenga kituo cha afya. Sasa mimi naona kile sio kituo cha afya, naona ile ni hospitali. Sababu ni ghorofa 6 nafikiri, 6 au 5? 5. Na itakuwa na huduma zote za upasuaji, za kulaza wazazi, wodi ya watoto na OPD. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tulishirikiana na Mheshimiwa Diwani kutafuta wafadhili kutujengea kituo cha afya au zahanati kwenye kata hii ya Ilala. Sababu wananchi hapa mwatibii. Wakija hapa wakitibiwa hapa mnaachaje hela nyingi kwa sababu lazima wapate rufaa. Kwa hiyo ibidi waende Buguruni au waende Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutajenga kituo, tutajenga zahanati pale. Lakini sasa juzi tumeongezewa pesa zingine na huyo mfadhili, tunajenga wingi ya wazazi eneo lile lile. Kwa hiyo eneo na uhakika tutapokea wazazi kutoka eneo lolote nchini Tanzania mwenye mahitaji ya kupata huduma, sababu vituo hivi tunavijenga kwa sababu ya Watanzania. Yoyote kutoka jimbo lolote, mkoa wowote, anakaribishwa kuja kutibiwa kwenye hospitali kwenye jimbo letu kutokana na maboresho ambayo yanafanywa. Mheshimiwa Rais ameamua, sababu MSD sasa hivi inabidi hospitali wawapekee pesa za dawa, wao wachukue pesa wakatafute dawa. Mheshimiwa Rais amesema huo mchezo hataki. Sasa MSD wanapewa mtaji kufungua, kununua dawa zao na kuweza kuhudumia vituo vyote vya afya nchini, wanapoleta pesa na wao kuwapa dawa hapo hapo kwa muda huo huo na kuto kuchelewesha. MSD kama ana dawa, vituo vyetu hivi vimepata tabu kwenda kwa taasisi za binafsi na kununua dawa kwa gharama ya juu sana. Kwa Mheshimiwa Rais ameliona hili na bajeti ya juzi kama umeona zimetengwa pesa ambazo MSD sasa watakuwa na mtaji maalum Ambao watakuwa nao kununua dawa na mahitaji zote ambazo hospitali zetu watazihitaji. Isipokuwa kwenye bunge, hata mimi nilisema swala la gharama. Gharama bado za hospitali ziko juu sana. Vipimo hivi vya MRI, vipimo vya dialysis bado viko juu. Ukitizama mitambo hii imenunuliwa na rais, umeme analipa rais, mishahara analipa rais. Nyinyi wataalamu mnafundishwa na serikali. Najua kuna vifaa ambavyo kwenye dialysis kuna vifaa vikishatumika lazima vitupwe. Maana huwezi kutumia mpira huo mmoja kupitisha damu ukampitishia mtu mwingine, mnaweza mkaanza kuambukizana. Lakini bado ukisema kuna baadhi ya nchi kufanya kipimo hichi ni kama 50,000. Sasa baadaye nikaja nikachunguza, nimeifuatilia sana, nikawa unajua sisi mitambo yetu inatoka nchi tofauti, hizo nchi wanatuzia kwa gharama ya juu. Tuanze sasa mkakati wa kubadilisha mitambo, tuanze kununua mitambo ya gharama ya chini ambayo inatoa huduma hiyo hiyo kusaidia jamii yetu ili na wao wapate. Sababu leo utakuja mgonjwa unamsaidia 250,000. Huwezi ukamsaidia 250,000 mara tatu kwa wiki. Umeelewa mganga? Haya. Sasa umezungumzia Amana Social Hall. Ndugu yangu wewe labda hapa ni mgeni. Hii biashara tumeanza nayo 2008. Na hoja hii nilijenga mimi tulipokuwa kwenye halmashauri. Nilipitia kitabu cha mgawano wa mali. Sababu kama mtakumbuka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilivunjwa mwaka 96. Ilirudishwa mwaka 2000. Na wakati kipindi kile rais alikuwa ni Mkapa na waziri mkuu alikuwa Mheshimiwa Sumaye. Ilivyorudishwa kulikuwa na kitabu cha sheria cha kugawana mali. Mle ndani social hall ya Amana ni mali ya Ilala Municipal. Mkuu wa mkoa kipindi kile ni Lukuvi, no, alikuwa Makamba, aidha alikuwa Makamba Lukuvi au Lukuvi Makamba, whoever. Nikepeka hoja kwake, tunataka hii social hall ili kuongeza eneo la hospitali ya Amana. Kwa hiyo serikali kaitafakari, lakini National Housing kwa sababu mganga hapa wameleta kidogo uzito, lakini bado tunaifuatilia. Na nafikiri hii inabidi ni na mkuu wa mkoa mara ya mwisho Mheshimiwa Makalla aliniambia alishamwandikia barua mkubwa wa nchi kumweleza kadhia hii. Na Mheshimiwa Rais ana mambo mengi, tutamkumbusha. Maana hapa inahitaji sasa ni nyundo. Hakuna lingine. National Housing yake, Amana yake, wananchi wake wanaendelea kuugua. Tunataka wananchi wapone. Hizo National Housing hazitapata wapangaji kama wananchi wanaumwa. Mabenki hayapati watu kuweka pesa benki kama wananchi wanaumwa. Maana baada ya kuweka pesa benki wananchi watakuwa wanajitibia. Kwa hili tunalifuatilia, uko muhimu. Na hapa wala sio kitu cha kuvunja, ni kunini tu, kuchora vizuri na kuboresha tu maeneo ili huduma sasa ziongezeke kwenye eneo la pale. Nawapongeza sana Zamzam. Sheikh Abbas alinishawishi mwaka 2008 nende nikahiji. Alhamdulillah nikaenda kuhiji. Sijiti alhaji, sio ni sababu. Lakini wengine wakaenda kidogo tu alhaji, alhaji. Kuna mmoja wa mwenzetu kwenye kadi yake kila siku alhaji, alhaji. Sisi wengine alhaji tumwache Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, awakosee na nyie, awasamee na nyie, wote wa rika zote, wa imani zote. Sababu wote tunakwenda hiyo sehemu moja. Sasa hawa wanatimiza ule wajibu wa kupunguziwa madhambi na kupunguziwa adhabu ya moto ambayo wote inakwenda inatusubiri. Na kila unapotoa sadaka, ukitoka nje, na sadaka sio lazima pesa au kutoa wheelchair. Ukimchekea mtu tu sadaka, ukimsalimia mtu sadaka. Na nyinyi wauguzi na madaktari, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana kwenye taifa letu, lazima tuwapongeze. Najua changamoto zipo. Saa ingine anakuja mgonjwa mwingine, saa ingine naye anakuwa na matatizo yake, tuko na nyumbani, akifika naye anaanza fujo, na wewe unakuwa umechoka, saa ingine umehudumia wagonjwa wengi, na wewe binadamu, saa ingine kunakuwa na reaction huku na huku. Lakini all in all, kwa kweli mnafanya kazi nzuri na tunawapongeza kwa namna mnavyojitolea na namna mnavyojali maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Abbas na timu yako, leo tunapokea zawadi kubwa sana. Kupata viti hivi kusaidia wagonjwa wetu ni jambo la heri sana.
Amina inshallah.
Wagonjwa wengine inabidi wabebwe hapa.
Hasa ukiwa na mgonjwa mwingine mnene unapirika, na hata ukiwa na mgonjwa mwembamba unaweza kukuta usimkamate vizuri, miguu ikawa huishiki. Lakini akikaa kwenye kiti, na hasa kwa mwanamke, anapata staha, kwa hata mwili wake ule unahifadhiwa, kwa hapati tena kuonekana kanga imekwenda huku au imekwenda huku. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunapongeza sana.
Asante.